Kisha Daudi akawakusanya huko Yerusalemu wakuu wote wa Israeli, wakuu wa kabila na maakida wa vikosi wenye kumtumikia mfalme kwa zamu, na maakida wa maelfu na maakida wa mamia, na wenye kutawala juu ya mali na milki za mfalme na za wanawe, pamoja na matoashi na mashujaa, naam waume mashujaa wote. Ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake akasema, nisikilizeni ndugu zangu na watu wangu, mimi nalikuwa na nia ya kuijenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la agano la Bwana na kiti cha kuwekea miguu yake cha Mungu wetu, hata nalikuwa nimeweka tayari kwa kujenga. Haleluya. Mstari wa 3. Lakini Mungu akaniambia, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita, nawe umemwaga damu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya maneno tumeongea tokea majuzi, lakini namshukuru Mtakatifu kwamba kila siku ana kitu kipya cha kutufundisha. Amen. Kila siku ana ufunuo mpya wa kunena nasi. Bwana asifiwe sana. Hapo tunamuona Daudi baada ya pilika pilika zote za vita, za pigo lile la town, baada ya kesi zote yeye na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unafika wakati sasa anawaita maamiri wakuu, watoto wake, wale wazee wote wa Israeli, na anaanza sasa kujieleza. Haleluya. Yale ambayo Mungu alisema anayetokea mwanzo na azma ya moyo wake juu ya kumjengea Mungu nyumba, na jinsi ambavyo tayari alishaandaa kiwanja katika kile kiwanja cha Arauna Myebusi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Hapo Daudi sasa anawaambia wale ndugu kwamba nilikuwa nimeazimia kumjengea Mungu nyumba, lakini Mungu amenikataza. Anasema wewe hutanijengea nyumba. Lakini kuna kitu ambacho najifunza cha ajabu sana ambacho Daudi huyu mtu huwa anamshangaa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mstari wa pili pale anazungumza kitu fulani. Hebu tusome vizuri mstari wa pili. Anasema, ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake akasema, nisikilizeni ndugu zangu na watu wangu, mimi nalikuwa na nia ya kujenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la Bwana na kiti cha kuwekea miguu yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema nilikuwa na nia ya kujenga nyumba ya kustarehe. Nyumba ya nini? Hebu sema
Kustarehe ni kitu gani? Naomba mniambie. Hapa wote hapa ni Waswahili, sawa eh?